Hii ni taarifa ambayo imetoka tarehe 3 mwezi huu wa kwanza, lakini ni ya mpaka tarehe 31 mwezi wa 12, ambapo kama alivyosema kamishna, ilibainika kuwa vijiji 12,301 kati ya 12,318 vilikuwa vimefikiwa na umeme. Kwa tubaki na vijiji 17 tu. Kwa hiyo katika lengo la kumaliza vijiji vyote vilibaki 17 ndio vilivyoshindikana, lakini sio kwamba havina kinachoendelea. Vile 17 hata leo tukiwa hapa niliambiwa tumeomba shutdown. Ukitaka kuwasha kijiji unaomba kuzimiwa line ili kiwashwe. Kwa hiyo kuna vingine viko tayari vinasubiri kuzimiwa line ili viwashwe. Kwa hiyo kazi inaendelea kuviwasha. Kwa hiyo hivi 17 tayari vinafanyiwa kazi, wakandarasi wapo site na muda wowote vinaendelea kupungua, na tunatarajia ikifika tarehe 31 mwezi huu basi vijiji vyote hivi 17 tuwe tumevikamilisha ili tufunge ukurasa wa vijiji. Maana yake sasa hivi tulipo tumebaki vijiji 17 ambavyo na vyenyewe katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Kwenye upande wa vijiji tunaweza kusema kwamba tumemaliza, tumefunga ukurasa huo. Lakini tuna vitongoji 64,359 kama alivyosema kamishna. Kati ya hivyo ni vitongoji 32,827 ambavyo vina umeme na vitongoji 31,532 bado havijafikiwa na umeme na tunaviandalia mpango. Pale nimeweka 33 kwa sababu vipo ambavyo viko kwenye mradi huu wa sasa hivi wa vitongoji kwenda kwenye majimbo. Tuna assume vimpatiwa umeme, lakini kiuhalisia bado ujenzi unaendelea, lakini vitapatiwa umeme. Kwa hiyo ukikamilika mradi huu tutafikia pale. Kwa hiyo vijiji ambavyo vitabaki havina fresh villages ni 30,702 ambavyo vitakuwa havina umeme, na vyenyewe sasa kwenye mpango huu wa compact ndo maeneo ambayo tumeyaweka, tunahitaji fedha ili tuweze kuyakamilisha na tuweze kukabidhi. Na miradi ambayo tumebaki nayo sasa nimesema ni vitongoji kwa upande wa umeme na kuanza kuunga kaya kwa kaya. Vijiji vimekwisha. Kwa hiyo mafanikio ambayo tumeyapata nishasema mengine ni vijiji kufikia 12,301 kati ya 12,318. Umeme ni kichocheo kikubwa cha maendeleo ya kijamii na kiuchumi, lakini pia umeme ni jambo mtambuka.